Hii Dar es Salaam sasa, na huko ameeleza katika kesi yote hivyo na Ilala na wapi na Kinondoni na Kigamboni na wapi imo humo. Nilikuwa Lindi, nimerudi jana. Nilikuwa Mchinga kule kwa mke wangu, nilikuwa Mtama kwa ndugu Nape, nilikwenda kule majuzi. Mtu mmoja mwenda wazimu akasema ati gari imepata ajali na kwenye gari ile alikuwemo Kikwete. Jamani, watu wengine wagonjwa wa akili. Watu wengine wagonjwa wa akili. Kwenye msafara wetu tuna magari mengi. Gari yetu ya mwisho baada ya gari zetu zingine kupita, ndio kwa kuna mtu alizani magari yamekushamalizika akaingia barabarani. Dereva alipokuwa anajaribu kukwepa ndio akaingia kwenye mtaro. Na gari ile sikuwa mimi, ile gari yetu ilikuwa tumeshapita zamani. Baadaye kwa sababu watu wetu hao wanazungumza kwa radio, tukasikia kwamba kuna ajali imetokea, gari imepinduka. Kasema tusimame. Tukasimama, tukageuza kwenda kuona. Gari ile ni ya ndugu yangu mmoja. Alikuwa na binti zake wawili kwenye ile gari na dereva. Kwa kuta wote wako salama. Tukawatoa wale wasichana, tukawaingiza kwenye gari nyingine tulizokuwa nazo, tukaendelea na safari. Yule kijana tukamwacha pale ili asimamie gari, baadaye akairudisha Dar es Salaam, akapata gari nyingine akaja. Sasa yule mtu pale nilipofika, watu wakawa wanapiga picha. Sasa zile picha zile wanasema na ndio huyu sasa. Nimeona kwenye moja imechorwa kwa rangi ya njano kabisa, ndio huyu aliyepata ajali kabisa. A stupid guy. Absolute nonsense. Ile ndio ukisikia kiwango cha juu kabisa cha uzandiki na irresponsibility ndio ile. Kwani unashindwa nini kusema mimi nimekwenda kukagua tu wale? Hatusingeweza kwenda kwa sababu ni sehemu ya msafara mmoja. Na unaambiwa gari imepinduka. Ingekuwa imepata pancha unasema wataziba watakuja. Lakini imepinduka. Akasema hebu twende tukaone. Kwa zile picha za mimi ninaona pale ndio akasema na ndio hizi sasa, huyu mzee ndio ametoka humo. Hivi achaneni naye, mwacheni na ujinga wake. Basi.
KM Online TV.